بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Almas'alatu athalitha, mas'ala ya tatu, aniyatul kuffari, vyombo vya makafiri. Nini hukumu ya kutumia chombo cha kafiri? Si Muislamu huyu, tukatumia chombo chake tukatilia udhu. Tumekwenda mikoani huko, umefika muda wa swala, sisi hatuna maji, ni wageni, tukagonga hodi. Tukagonga hodi, naam, karibuni. Nini mwasema? Tuomba maji kutilia udhu. Lakini alikuja kutufungulia twamuona na salaba lake hivi, wengine huyu kafiri, hamna hivyo wala vile, huyu kafiri. Nini hukumu ya kutumia chombo cha kafiri? Naam, al-aslu, wanasema wanavyoni, asili iliyopo fi aniyati al-kuffari, katika vyombo vya makafiri, asili alhillu, ni halali kutumia. Hiyo ndo asli, ni halali kutumia. Kwa tukisema hiyo ni asli, isipokuwa itakapokuja kidhibiti fulani ndio tutatoka katika asli, tutakuja katika hukumu hiyo. Lakini asili ni halali kutumia chombo cha kafiri, illa isipokuwa idha ulimat, vitakapofahamika vyombo hivyo, najasatuha, ule unajisi wake. Tukifahamu kwamba vyombo hivi ni najis, mtu anapikia nguruwe mathalan, tumjua huyu anapikia nguruwe na hakoshi, tutaacha sisi kutumia. Mtu mshenzi mshenzi hivyo haka, tutaacha kutumia. Fa innahu, kwa hakika, la yajuzu istimaluha, haitojuzu kutumia vyombo hivyo, illa ba'da ghasliha, isipokuwa baada ya kuvikosha. Hilo ndo sharti. Ndo tushakosa chombo, tunataka kutumia hilo sufuria lake au jagi lake au chochote chake, na tunamjua huyu mtu atumia mauchafu, basi sheria imesema ni haram, tusitumie, tafute vyombo vingine. Hatuna sasa, ndo kipo hicho tu. Taib, tutakichukua lakini kwa kwenda kukosha kama ambavyo sheria imetaka. Na tumefafanua jana kidogo kwamba ikiwa ni najis ya mbwa hiyo, maana wengine wanakula mbwa bila wasiwasi kabisa, umeelewa? Haya, mbwa ndo nguruwe, ndo nguruwe tena ndo ishu kubwa hasa kwa wao, tena wanafanya inda kabisa, kwa wanakula nguruwe, na nguruwe ni najis kama tulivyoeleza jana. Kwa hivyo wanasema wanavyuoni, illa idha ulimat najasatuha, isipokuwa itakapofahamika unajisi wa vyombo vile, fa innahu la yajuzu istimaluha, kwa hakika haitofaa kutumia vyombo vyao hivyo, illa ba'da ghasliha, isipokuwa baada ya kuvikosha. Kwa nini? Lihadithi Abi Thalaba al-Khashni, kwa hadithi ya sahaba anaitwa Abi Thalaba al-Khashni, qala, amesema qultu, mimi nilisema, ya Rasulallahi, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Anasema nilimwambia Mtume siku moja, inna bi ardhi qaumi ahli kitabin, hakika sisi tupo katika ardhi ya watu waliopewa kitabu, yani Mayahudi na Manasara. Sawa, tuweza kuisoma inna bi ardhi qaumin, tukaifanya kuwa ni nakira kwa kukadiria ahli itakuwa ni ismu majrurun biharfi aljarri almahdhuf taqdiruhu min, inna bi ardhi qaumin min ahli alkitab. Sawa, kwa itakuwa jar na majrur mutaalliqani bi sifati ya qaum. Muelewa vizuri? Au tuweza kuisoma kama hivyo kwa mudhafu na mudhafu ilayhi mpaka mwisho, inna bi ardhi qaumi ahli alkitabi, qaumi tukaifanya kuwa ghair munawwana li'annahu mudhaf. Mnaelewa sijui? Tayeb, sema inna bi ardhi qaumin, hakika sisi tupo katika ardhi za watu. Watu gani hao? Min ahli alkitabi, katika watu waliopewa kitabu, yani Mayahudi na Manasara. Je, afana akulu fi aniyatihim? Swali hilo. Je, tule katika vyombo vyao? Mazingira ya miji tunayoishi ni makafiri wengi. Utakwenda utakaa bara huko, na kuna mikoa huko Makilimanjaro, sijui makoa gani huko ndani kwa ndani huko, hukuti Muislamu bwana huko. Huko ni makafiri tu.
Muislamu ni mtu wa ajabu kabisa. Muislamu umepata wapi Uislamu wewe? Tumeelewana vizuri? Yapo hayo. Sasa unaweza kukuta katika hizo. Na wewe hapo ndo mgeni kabisa. Je, utumie vyombo vyao usitumie? Njoo adhini kwanza. Tayib. Abi Tha'laba al-Khushani amuuliza asema, qultu ya Rasul Allah, nilisema mimi ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna bi ardhi qaumi ahli alkitab, hakika sisi tupo katika ardhi za watu waliopewa kitabu, yani Mayahudi na Manasara. Afanaakulu fi aniyatihim, je tule katika vyombo vyao? Qala, Mtume kasema, la taakulu fiha, msile kabisa kabisa katika vyombo vyao, msile kabisa katika vyombo vyao, haifai kabisa, kwa sababu mara nyingi wasiokuwa sisi huwa wanakula vyakula vilivyokuwa vichafu vichafu, na huenda wasivikoshe vile vyombo vyao vile namna ambavyo sheria yetu imetaka sisi tuvikoshe vyombo hivi. Ndio maana Mtume moja kwa moja kaanza kwanza msile kwa kutumia vyombo vyao, kisha kasema illa, isipokuwa alla tajidu ghairaha, msipopata vyengine. Mnahitajia vyombo na nyinyi pahala hapo ni wageni hapo, wenyeji wanavyo vile vyombo mnavyovihitajia nyie. Illa, isipokuwa alla tajidu, msipopata ghairaha, vyombo vyengine, basi hapo mtaruhusiwa kutumia katika sheria, lakini pia napo vile vile kwa masharti, sio uchukue tu kwamba ndo hatujapata tunachukua tunakwenda kutumia hivyo hivyo. Hapana, Mtume kasema faghsiluha, vikosheni kwanza, saba moja kwa mchanga, tutakosha hivyo kwanza kwa usalama zaidi. Saba moja kwa mchanga, thumma kulu fiha, kisha mtakula katika vyombo hivyo. Wanasema wanavyoni, hadithi hii na mfano wake zitabebwa katika wale makafiri ambao tunajua hasa hawa wanatumia najis, wanapika nguruwe. Wale tutakaowajua hasa tutawaambia nyie hatutumii vyombo vyenu, isipokuwa tukilazimika kutumia vyombo vyenu basi tutachukua, tutakosha kwanza kisha tutatumia, kwa mujibu wa hadithi hii. Wakasema wanavyoni, amma idha lam tu'lam najasatuha, ama itakapokuwa lam tu'lam najasatuha, haitofahamika unajisi wa vyombo vile. Yani sisi hatujui kwamba hivi vyombo vinatumika katika najis, vyombo hivi ni vichafu wala vipi, hatuna ilmu hiyo kwenye chombo hicho. Kivipi? Anasema bi an yakuna, pale itakapokuwa ahluha, wale watu wenye kutumia vyombo hivyo, ghaira ma'rufina, hawafahamiki, bimubasharati najasa, kwa kugusagusa na kuchanganyika changanyika na najis. Imma haya ni mazingira mawili, imma huyu ni jirani yetu, tunamjua hasa, miaka nenda miaka rudi, tunamfahamu ni Mkristo si Muislamu, lakini hana yale mambo ya kupikapika manguruwe na tunafahamu manake mazingira yake. Huyo ni wa kwanza. Pili, tumekwenda pahala sisi ni wageni, tumekwenda pahala tumekuta watu wanatumia vyombo vyao, si Waislamu. Sheria wanasema wanavyoni, tusianze kuuliza. Ikiwa hujui kwamba anatumia au hatumii, usianze kuuliza tena. Wewe umeomba chombo, kisha wewe wauliza, wamuuliza yule umeomba chombo, wewe unapikia nguruwe wewe? Sheria haitaki hivyo. Ukitaka kufanya hivyo utapata tabu sana katika mambo mengi. Maana itabidi mchele ule unakwenda kununua dukani uulize, umeibiwa hujaibiwa huu? Unapatikana wapi? Haya yote ya nini hayo? Wewe si nunua ukapike ule, si umenunua halali wewe? Apika pike ule huko. Unakwenda bucho unanunua nyama, alochinja akasema bismillah hapa. Haya yote ya nini hayo? Utakujipa tabu bure. Umeelewa vizuri? Wewe nunua nyama, nenda kale. Alokuwa hajasema bismillah atajijua mwenyewe huko alochinja. Ama ukijua huyu nimemuona kachinja hajasema bismillah, masala mengine. Lakini hujui, wewe nunua ule halal. Kwa hivyo na masala haya, imma iwe ni kafiri twamjua nyumba yake hii hapa, twajua huyu hatumii vitu vya haramu vya najis, au hatumjui aslan, tumepita tu njia, hatuna haja ya kumuuliza sisi watumia haramu watumia hivi. Tukihisi mashaka juu ya nafsi zetu, mazingira haya mbona minguruwe nguruwe yazunguka hapa mtaani, tukihisi hivyo basi tutatumia hadithi iliyopita, Faghsiluha thumma kulu fiha, kavikosheni kisha mtumie. Khalas, intahat alqadhiya. Na huo ndio usalama zaidi, tutakosha kwanza kisha tutumia. Hasa anasema idha lam tu'lam najasatuha, pindi isipofahamika unajisi wa vyombo vile, bi an yakuna ahluha, watakapokuwa wale watu wake wenye vyombo vile, ghaira ma'rufina, hawafahamiki, bimubasharati najasa, kuchanganyika changanyika na kugusa gusa najis. Anasema ikiwa hali hiyo, fa innahu, kwa hakika, yajuzu istimaluha, hapo itajuzu kutumia vyombo hivyo hata kama mtu hakwenda kukosha, itajuzu kutumia. Liannahu, kwa sababu thabata, imethibiti, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu wa ashabahu, na masahaba wake, akhadhu almaa, walichukua maji, lilwudhui, kwa ajili ya kutilia udhu. Mtume na masahaba wake wamechukua maji ya kutilia udhu, min mazadati imraatin mushrika, kutoka katika chombo cha mwanamke mshirikina. Mazada maana yake kama anavyosema chini huku namba 2, kwa wapi? Anasema almazada qurbatun kabira. Mazada ni qirbatun kabira, ni kiroba. Na tumesema qirba ni chombo kinachotengenezwa kutokana na ngozi, sawa? Ni chombo kimoja kikubwa hivi. Rasulullah na masahaba wake walipita pahala wakamuomba mwanamke yule mshirikina, akawatolea maji ya kutilia udhu kwenye hiyo qirba. Mtume akamwambia masahaba zake, haya tukosheni kwanza na hivi na hivi, si Muislamu la la la. Wakachukua wakatilia udhu. Hapa ikachukuliwa dalili hii kwamba ikiwa hafahamiki mtu huyu kwamba ni mtu mwenye kuchanganyika changanyika najis, kama tulivyotaja katika zile hali mbili, waweza ukakitumia hicho chombo bila ya kukikosha, lakini kama una wasiwasi naye inabidi ukoshe kwanza, kisha baadaye utumie. Mtume na masahaba wake akhadhu almaa, walichukua maji lilwudhui, kwa ajili ya kutilia udhu, min mazada, katika chombo, imraatin mushrika, cha mwanamke mshirikina, wakatumia. Kisha anasema walianna Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa sababu nyingine Allah mtukufu, qad abaha lana, ametuhalalishia sisi. Dhibiti hiyo, qad abaha lana, ametuhalalishia sisi, taama ahli alkitab, chakula cha ahli alkitab ni halali kwetu sisi. Ma dalil? Alyawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Hii ni aya ipo katika Suratul Maida kama sikosei, aya nambari 5 kama sikosei. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, alyawma uhilla lakum at-tayyibat, siku ya leo mumehalalishiwa kila kilichokuwa kizuri. Wa ta'amu alladhina utul kitab, na chakula, na wanasema wanavyoni hapa inazungumzwa wale wanyama wanaochinja, ahlul kitab, hillun lakum, ni halali kwenu, wa ta'amukum hillun lahum, na vyakula vyenu nyie ni halali kwao. Kisha akasema walmuhsanatu minal mu'minati, mbele huko wanawake, hukumu za kuoa wanawake wasiokuwa Waislamu. Haya, lakini makusudio ya hapa anasema walianna Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa sababu Allah tabaraka wa ta'ala qad abaha lana, ametuhalalishia sisi taama ahli alkitabi, chakula cha ahli alkitab ni halali kwetu sisi. Sasa kama ni halali, waqad yuqaddimunahu, na huenda wakatuletea chakula hicho, ilaina, kwetu sisi, fi awanihim, katika vyombo vyao. Yeye kashapika huko kwake, anakuletea wewe rafiki yake. Tuelewana vizuri? Ndio. Anajua rafiki yangu mimi huyu Ijumaa kwao ni sikukuu Ijumaa Waislamu. Kwa hivyo na Ijumaa hiyo na yeye katokezea kapika mpilau mmoja wa nguvu kabisa. Akasema jirani yangu nampelekea. Ni jirani. Haina tatizo, wapokea, unachukua, unakula. Ama katika masala wanasema wanaovioni katika masala ya Idi zao. Eid ni siku zao za Idi zile. Katika masala kama haya wanazuoni wamezungumza makali kidogo kutumia vile vyakula, na wengine wakasema unaweza kukipokea ukakila. Masala na khilafu baina ya wanawavyuoni, lakini almuhim mahallu shahid ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha sisi kutumia vyakula vyao. Hivyo wanawavyuoni wametaja pana hivi na hivi. Nadhani muda wetu haututoshi kuzungumzia masala hayo, lakini ikiwa kwa lengo la da'wa na unahisi kuna maslaha ya kukikataa chakula kile, nikikikataa Kutapatikana maslahi ya kumshitua huyu na kumfanyia da'wa akaja katika Uislamu, basi ni aula ukikatae. Lakini kama unahisi hakutokuwa na maslahi bali ndio kutaanzisha ugomvi baina yako na jirani yako, basi ni aula ukichukue. Ni bora uishi naye jirani hali ya kuwa mnaishi naye kwa wema, si Muislamu lakini mnaishi naye kwa wema, kuliko kisha akawa jirani si Muislamu halafu mna vita baina yako na yeye. Kwa hivyo huu uadui huu ni uadui wa mara mbili. Kwanza ni uadui wa ule ugomvi mliofanyiana wa kibinadamu, kisha uadui wa kidini. Huu ni mbaya sana. Sijui mmefahamu vizuri. Sasa bora mwe mna udini mmetofautiana, lakini anakuchukulia poa poa, muhimu Uislamu hana tatizo, itatengeneza ule ujirani na ubinadamu mzuri kuliko ikawa hivyo kinyume. Anasema waqad yuqaddimunahu ilaina fi awanihim, na huenda wakavileta hivyo vyakula vyao kwenye majumba yetu, wakaleta katika vyombo vyao. Sasa akatoa mfano, kama daa ghulamun yahudiyun, kama alivyomwalika mtoto au kijana wa Kiyahudi. Daa, da'wa ni wito huo. Kuna kijana mmoja wa Kiyahudi alimualika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndio anatoa mfano huu, kama daa ghulamun fa'il, daa ghulamun yahudiyun annabiyya maf'ulun bihi sallallahu alayhi wasallam. Kijana wa Kiyahudi alimualika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ala khubzi sha'irin, juu ya kula khubz sha'ir, mkate uliotengenezwa kwa sha'ir. Sha'ir ni aina fulani ya ngano, ngano ghafi wanaita hivyo, kama yani ni ngano za kiwango cha chini kabisa, kama vile unavyoona mchele. Mchele wa chini ni upi? Mapembe, sio? Haya ndio shair. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipikiwa khubzi shair, mkate wa shair, wa ihalati sinakhatin, na ihala. Ihala maana yake ni aina fulani hivi ya mafuta mafuta, labda kama tuseme kama siagi siagi fulani hivi, yani ile ya kutolea ule mkate, ihala. Na sinakha yani ni kitu ambacho tayari kinatoa harufu kilugha, kama anavyoeleza huku chini. Ukiangalia namba 4 anasema namba ngapi? Namba 3 anasema huku chini al-ihala, maana ya neno ihala ashahmu wazait, ni yale mafuta mafuta na samli samli fulani fulani hivi. Wasanikha au asinakha, neno hili almutaghayyiratu rih, ni yale kitu ambacho kishabadilika harufu yake, yani kinatoa harufu fulani hivi. Kwa hivyo kwa ufupi, kulikuwa na mkate na kuna kitu cha kutolea mkate ule. Tumeelewana vizuri eh? Akaalikwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda kula chakula hicho. Faakala minha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akala chakula hicho, wala hakutaka tena kuuliza mmepiki nini tukoshe tu, kaletewa katika sahani, akala Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na narudia tena kwamba wanasema wanavyoni haya ni mazingira ya imma yule mtu unamjua kwamba hatumii najis au humjui, lakini Uislamu haujataka yale mambo ya kupekua pekua. Unafanya hivyo au usipekue, unajipa tabu bure. La tasalu an ashiyaa in tubda lakum tasukum, msiulizie ulizie mambo ambayo pengine ukiambiwa itakuchukiza wewe. Tumeelewana vizuri? Ukiambiwa itakuchukiza. Jambo limekwenda, wewe umelipata kwa njia halali, basi wacha hivyo hivyo. Nadhani tustopie hapa insha Allah, tutakuja kuendelea na hukumu zinazofuatia katika darsa za wiki ijayo insha Allah. Na kuna swali sio? Hamna swali?